Kama ukitembea na mwanafunzi unakwenda jela miaka 30. Najiuliza, ikiwa utakutwa unakimbia naye itakuwa miaka mingapi? Kukosa hela ni vibaya sana. Unaweza ukakutana na ng'ombe ukahisi wanakusema. Kama huna gari, huna nyumba, huna simu, huna hela, tofauti yako na kenge ni mkia tu. Sio kila anayeamka saa 6 mchana ni tajiri. Wengine wanapunguza saa za kuteseka. Mtu mmoja aliota anaendesha gari ikakwama kwenye matope, akaanza kuisukuma. Alipoamka akajikuta yupo kitanda, yani yupo na kitanda jikoni. Maisha ni ajabu sana. Unakuta mtu hajaoa lakini chumba anachoishi kuna panya wana familia zao na yeye ndio anawalisha. Ukiwa ugenini usinyamaze sana, wenyeji wanaweza wakazani unawafikiria kuwaua. Kila mmoja anauoga inapofika usiku. Kichaa mmoja alisikika akisema, usiku umeingia, waniroge tena. Pombe mbaya sana. Nimekutana na mlevi anatafuta wanawake wembamba atengeneze fagio. Niliwahi kupanda basi, dereva analalamika njia nzima, nimefanya kazi miaka mingi, mafanikio hakuna, sasa leo mwisho. Abiria wakaanza kuomba kushuka mmoja mmoja. Mchana hupati hela, usiku hupati usingizi, kwa kifupi hupatikani. Dalili nyingine ya umaskini ni kusafiri na mswaki. Ushawahi kukosa kila kitu, hata ukiombwa msamaha unasema huna. Hata ukienda umevaa kanzu kwenye harusi haipotezi lengo kuwa umefuata wali. Msukuma mmoja alikataa kulipa nauli kwa sababu yeye ni birthday boy. Usiibiwe tena mchele, kilo moja ina punje 16,954 elfu. Ndio, usiibiwe tena. Nizaliwe mpaka leo sijui kuogelea. Hata hivyo sijali, kwa sababu sijawahi kuona samaki anayetembea. Dunia imebadilika sana siku hizi. Mtoto kunywa uji mpaka awekewe katuni ndo anakunywa. Enzi zetu unabanwa pua uchague kufa au kumeza. Huna hela alafu unajiombea maisha marefu. Ukipewa hayo maisha marefu utakula nini sasa? Mlioenda daa kutafuta maisha, mkiaona yangu mniletee. Rafiki yangu alikuwa msibani analia. Alipomaliza akajisachi mfukoni na kugundua simu haipo, akaanza kulia tena. Mwaka mmoja nilikuwa katika mwaliko wa chakula. Nilisema hii nyama ya ng'ombe alikuwa jike. Nikawauliza yani, hii nyama ya ng'ombe alikuwa jike? Wakaniuliza kwa nini? Nikawajibu ni tamu sana.